Shacabka ku dhaqan magaalada Embu ayaa aad uga qaylinaya qashin badan oo yaalay deegaanka. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qashinkaan la ururin ay hadda khatar ku tahay caafimaadka, iyaga oo ku eedeeyey dowladda deegaanka dayacaad. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qashin qubku aan la ururin ay ku badan yihiin dhammaan gobollada dalka.
Hapa Embu hata njaa iko, kuna watu pengine wanakufa juu ya njaa. Takataka ni mingi, hata tunatembea kwa barabara, maneno ambaye aibu hatuwezi tukaelezea watu, sababu hata tunaona hata makondomu kwa barabara, na hiyo ni aibu kwa wazazi wetu, hata kwa wale wengine. Kwa hivyo ni vizuri wakae chini na wajiulize, kutoka 2017 tuliwafanya nini ndio watufinye hivyo? Na ndio naomba mwananchi wa kawaida, mimi kama Wanjiku, tuangalie mzuri sana hii uchaguzi unakuja mwezi wa 8 tarehe 9, tuchaguane mzuri, tusiwe tunafinywa juu ya viongozi kuchagua watu wa pesa waende wakarudishe pesa kwa mifuko yao. Kwa hivyo sio kutusaidia. Ni vizuri kuchagua kiongozi, lakini sio kuchagua pesa, sababu hii masinda iko hapa, si ati imeingishwa na viongozi peke yake. Hata wewe unachukua kura unaenda kuchagua mtu, hata wewe unaleta hiyo cost hapo, sababu unachagua mtu mbaya, sababu umekunywa chai yake, amekubeba na gari kubwa. Unafanya hivyo kwa nini? Na saa hii haukunywi dawa. Kwa hivyo turekebishe hii maneno tukiwa wakaaji wa Embu County, sisi sote pamoja, kutoka viongozi, kutoka ule Wanjiku anarusa kura yake, hii shida ni yetu pamoja, irekebishwe mara moja.
Mambo ya sewage, ile sewage iko kwa barabara, na kila mtu akitoka Nairobi ama akitoka sehemu zingine, akifika pale anakuta uchafu imetapakaa kwa nini, sewage imejaa karibu hata ijae hata kwa barabara. Hiyo ni aibu mbaya sana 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 sana. Na tulikuwa tumeambiwa na yule gavana alikuwa anaingia eti atatoa watu kutoka outside Kenya wakuje watoe hiyo sewage hapo wapeleke mahali pengine. Hadi saa hii hatujaipata manufaa hadi wa leo. Na hiyo inafaa iangaliwe. Kwanza ni kuangalia mambo ya hii uchafu iko hapa kwa barabara. Hii uchafu iko na aibu mbaya sana. Otherwise kila mtu akitoka kutoka pande ya Meru akifika town Embu akipita kuelekea Nairobi, hii ni aibu peke yake, na hakuna mtu amefurahishwa na aibu ya aina hii. Na hii ili iondolewa na ili ni serikali nini ya Embu nini kaunti ya Embu ikue healthy, italingana yule kiongozi tutaweka pale mbele atuwakilishe. Example, governor. Governor mtu anafaa kuangaliwa sana juu sasa tukichagua governor kama venye tulichagua last time, tukiambiwa suti suti suti, hii mambo ndio tunaona inatokea kitu kama hii. So wananchi, tafadhali hii kitu angalie vizuri na tuchaguane vizuri, tuondoe aibu kama hizi kwa barabara.
County government imetuachilia Wambora ni mkubwa wa magavana na hakuna kitu naweza sema ametufanyia. Ukiingia kutoka pale Rubingase pale nini imeanzia Embu County, takataka imejaa kila mahali. Hata sasa hii ukiangalia hapa ni maumbo wako hapa na hii ni highway, kila mtu anapita hapa anashindwa hii, huyu ni mkubwa wa magavana kwa na hii tabia inafanya hivi. Na juzi na sasa hii anatuambia ni tajiri kwa wote, anataka kiti ya gavana. Sasa tunajiomba sisi tuombe serikali kuu mahali iko ikuje itusaidie, isikie kilio zetu, tuone kama tutasaidika. Mahospitali hakuna dawa, mtu akigonjeka ni lazima aende private hospital, ukiwa una kandi pale hautahudumiwa, ukufa utakufa ukiona.